Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, litukuzwe na kuhimidiwa mno jina lako takatifu, ustahilie kutukuzwa na kuabudiwa. Katika miisho hii ya Desemba na miisho hii ya mwaka 2022, acha tukutukuze wewe kwa fahari ya ukuu wa uungu wako. Baba, umetukuka, tunakutukuza kwa wema na fadhili zako ambazo kamwe hazina kikomo. Mfalme mwema, tunakuabudu na kukutukuza. Umethibitika kuwa mwema vivyo kwa mambo yote, kwa hali zote, kwa kila neno na kwa kila jambo. Pokea sifa, shukrani na utukufu, kwa kuwa kwa hakika wewe umungu uliye mwema na mwaminifu. Hao wote wakungojeao kamwe hawataona kutahayari, na wote wakutumainio matumaini yao hayatakatiliwa mbali. Pokea Baba sifa, shukrani na utukufu jioni hii ya leo kwa mara nyingine, kwa kadri ambavyo umekuwa Mungu uliyetuwezesha kulala kwetu, kuamka kwetu, kutoka kwetu na kuingia kwetu. Wewe ndiwe unayetushindia na kila hila ya yule mwovu. Acha kwa niaba ya msikilizaji huyu nikushukuru na nikutukuze wewe ustahilie kutukuzwa. Jioni hii hali mioyo yetu ikiwa ni wadeni kwako, sawasawa na wema na fadhili zako za yote uliotutendea, gusa tena maisha yetu, na kamwe pasiwepo utakayempita kwa sababu iwayo yote. Nena, tuko tayari kusikia. Tenda na makusudi yako yatendeke. Litukuze jina lako, e Bwana, litukuze. Naam, litukuze unapoyafikiliza mapenzi yako usoni pa nchi, na ufalme wako ukatujilie. Katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu mpendwa msikilizaji wa Praise Power Radio katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi ndugu yako Bishop Manasse DM kutoka ENCC Tanzania, na kwa upekee wake kabisa ENCC Mji wa Bwana pale Mbezi kwa Msuguli, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Kwa mara nyingine tena, ikiwa unanipata moja kwa moja kupitia Praise Power au unaambatana nami kwa njia ya Hebron Media kwa YouTube na ENCC Mji wa Bwana kwa Facebook, moyo wangu unamtukuza Mungu kwa ajili yako, na moyo wangu unamhimidi Bwana kwa ajili ya familia yote ya ENCC ambayo kwa moyo wa kukuthamini na kwa moyo wa kukupenda, juma kwa juma, mwezi kwa mwezi, mwaka kwa mwaka, mikono yao haikutindikiwa na nguvu kuhakikisha ya kwamba nguvu katika neno inakuwa hewani, ili maisha yako yasibaki yakiwa yametatanika, wakati siri za ufalme wa Mungu zimesheheni kutokea mahala pa hazina ya nyumba yake, mji wa Bwana. Na hivi ndivyo tunavyomtukuza Mungu, kwani mimi pamoja na familia yote ya mji wa Bwana tuko katika maombi mazito kabisa ya kumngojea Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya mji huu, kwa ajili ya taifa letu, na kwa ajili ya hatima iliyo njema ya vizazi vinavyokuja. Jambo moja ni dhahiri, waweza kudhani wote tunaoomba Ni watu fulani walio katika mlengo wa dini na ni watu ambao wanajihusisha na dini na dhehebu fulani. Utakuwa umefanya makosa makubwa, kwani Mungu ninayemwabudu, Mungu wa Biblia, Mungu ambaye kwake tunasimama, kwa yeye tunaishi na kwa yeye tunaenenda, yeye ndiye Mungu muumbaji. Yeye si mwanzilishi wa dini wala dhehebu lolote. Yeye ana watu wanaomcha Mungu huku duniani. Ndiyo maana anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Kwa nini haitwi kwamba ni Mungu wa dini fulani? Ni kwa sababu Mungu ni Mungu wa familia, na Mungu hujihusisha na watu. Anamchukua Ibrahimu ili aanze familia ya Mungu. Anamchukua Musa ili akalikomboe taifa lote kutoka utumwani. Anamtuma Paulo awe mishonari kwa mataifa. Anamuinua Petro awe nguzo ya kanisa kwa Wayahudi. Hivi ndivyo Mungu atendavyo kazi. Na kwa sura hiyo, kutokea mahala pa madhabahu ya mji wa Bwana, majira haya ya mwisho wa mwaka, hivi ninavyoongea, tuko katika kilindi kabisa cha ibada za thamani kubwa mno katika majira yote ya mwaka, ibada za tumbo la hatima yako. Kama ambavyo asubuhi ina hatima yake, tumbo hatima yako nayo ina tumbo lake. Tumbo la hatima yako litaamua kwamba wewe utakuwa na hatima ya namna gani. Tumbo la hatima yako litazaa kesho yako, na hatima yako ikiwa imetatanika, kesho yako imetatanika. Tumbo la hatima yako likizaa mapooza, kesho yako imekuwa mapooza. Tumbo la hatima yako likiwa limeng'olewa, wewe unaishi duniani ukiwa huna lolote. Haya ni majira ambayo na washauri watu wote walio wa rohoni. Sio majira ya kwenda safari safari yoyote ambayo hujui ajenda ya safari hiyo ni nini. Haya ni majira ya watu wote walio kiroho kutulia mahala pa madhabahu ya Mungu. Yeye aliyenena, niulize habari ya mambo yajayo, niulize habari ya mambo ya uumbaji wangu, niulize habari ya watoto wangu. Haya, niagize, ungetaka nitende nini? Mungu huyu aliye na ukoo na uweza, aliye mtoshelevu katika yeye mwenyewe, asiyemuhitaji wa chochote, ndivyo alivyojishusha kwa mwanadamu katika Isaya 45:11 akasema, niagize wewe mwanadamu, unataka nikutendee nini? Hizi ni nyakati ambazo tunauagiza mwaka. Hizi ni nyakati ambazo tunautabiria mwaka. Hizi ni nyakati ambazo tunasikiliza makusudi ya Mungu katika maisha yetu, ili tujue ya kwamba mwaka mwingine unapokuja ni yapi tunapaswa kuyatenda na yapi tunapaswa kuepuka tusiaguse hayo, ili hatima zetu zipate kuwa zimethibitika mikononi mwake. Na leo hii kupitia nguvu katika neno, na juma lijalo nitakuwa nikinena namna ya kushughulika na misingi ya maisha yako, na misingi ya maisha yako, na misingi ya hatima ya maisha yako. Maisha ya kila mwanadamu yana msingi wa maisha hayo, na maisha ya kila mwanadamu yana hatima iliyoamriwa na Mungu tayari. Kabla hujawekwa duniani, Mungu alijua kwamba kuna siku atakuleta duniani, na alijua atakapokuleta duniani amekuleta duniani ili ufanye nini. Ukiishi duniani ukiwa unatenda yale ambayo Mungu hakuwa amekusudia, wewe unaishi ukiwa umepoteza thamani ya hatima yako kwa Mungu. Kwa hivyo mojawapo ya majanga yaliyo makubwa kabisa na mazito kumpata mwanadamu yoyote usoni pa nchi Ni mwanadamu anapoishi akiwa amepoteza mwelekeo wa hatima yake mwenyewe. Na hivyo basi, ili uweze kwenda katika hatima iliyokusudiwa, lazima ujue maisha yako yanasimama katika msingi wa namna gani. Kwani msingi wa maisha yako ndiyo ramani ya maisha yako. Ndicho kile ambacho ungeweza kukiita the blueprint katika ramani ile ya ujenzi. Huwezi kuamua kwamba unataka kupandisha ghorofa 7 wakati ukiwa umeshaweka msingi wa ghorofa 1. Mara utakapofikia kiwango cha kufikia ghorofa 1 umemaliza, ukapata pesa za ghafla, ukasema nadhani naweza kuendeleza ghorofa nyingine 7, maafa yatawatokea wanadamu. Msingi wa maisha yako unaamua ramani gani maisha yako yajengwe. Ni msingi wa maisha yako unaamua yepi yatokee siku zako za usoni. Na msingi wa maisha yako unaamua nani aambatane nawe katika hatima yako na nani wa kumwepuka. Maana hii ndiyo hekima. Moja ya mambo ya majanga ya hatari kabisa ni pale ambapo hujui hatima yako inabeba nini, nawe ukawa umejizingira, umejizungushia watu wasiofaa katika eneo lolote la maisha yako. Kitabu kile cha Yoshua sura ile ya 9, nami nisome mistari mitatu, mstari wa 20, 21, 22 na mstari ule wa 23. Tutawafanyia neno hili, kisha tutawaacha wawe hai. Hasira isiwe juu yetu kwa ajili ya hicho kiapo tulichowaapia. Wakuu wakawaambia, waacheni wawe hai. Basi wakawa wenye kupasua kuni na wenye kuteka maji kwa ajili ya mkutano wote, vile vile kama hao wakuu walivyowaambia. Basi Yoshua akawaita akanena nao na kuwaambia, mbona ninyi mmetudanganya huku mkisema sisi tu watu wa mbali sana na ninyi, nanyi kumbe mwakaa kati yetu? Basi sasa mmelaaniwa, kisha hatakosekana kuwako kwenu mtu aliyemtumwa mwenye kupasua kuni na mwenye kuteka maji kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Kwa wale tunaosoma maandiko tunaelewa hiki ni kisa cha watu wanaitwa Wagibeoni, Israeli akiwa anaongozwa na Yoshua. Wagibeoni watu waliojifanya wametoka taifa la mbali, na Mungu aliwaeleza Israeli ya kwamba kuna nchi anayowapatia, yaani Kanaani, na hangetaka Israeli wachukue mateka nchi ambayo Mungu hakuwapa. Watu hawa wa Gibeoni walijua jambo hili, wakaenda kwa Yoshua wakasema, tumetoka mbali sana, mahala tulikotoka viatu vyetu vilikuwa vipya, mavazi yetu yalikuwa mapya, na mikate unayoona ilikuwa mikate ikiwa fresh, lakini sasa ina ukungu, mavazi yetu yamechakaa. Tumesikia habari ya Mungu aliyowatendea, nasi tumekuja tumwabudu Mungu wenu na tufanye agano nanyi ya kwamba sisi na ninyi hatutakuwa na vita kwa kadri nchi idumupo. Na maandiko yanatuambia Yoshua kabla hajamuuliza Mungu jambo hili, akawa amewaapia kiapo kwa jina la Bwana, na kiapo kile kikawa nadhiri ambayo ni lazima isimame. Na mara Wagibeoni wakatambulikana kwamba ni watu walio katika mipaka ya karibu, na nchi yao ni sehemu ya nchi ambayo Mungu amewapa Israeli. Lakini kwa sababu ya kiapo ambacho Israeli wameapa mbele za Mungu kwa ajili ya Wagibeoni, hawangeweza kugeuka tena juu ya kiapo chao ili waanze kuangamiza Wagibeoni. Wakawaita Wagibeoni wakiwa na uchungu wa mioyo. Chini ya usimamizi wa Yoshua wakawauliza, kwa nini mmetudanganya?
Lakini kwa sababu wameapa kwa Mungu, maandiko yanasema hii ndiyo laana ya misingi walioweka Wagibeoni. Yoshua akatamka juu yao kwamba ninyi mmelaaniwa sasa, kwa sababu agano mlilotuingiza ni agano linalotufunga, lakini ni agano ambalo ninyi mmelijengea msingi wa uongo. Na kwa sura hiyo misingi ya maisha yenu ni misingi ya laana. Kwenu hakutakuwako na mafanikio, kwenu hakutakuwako na ustawi, kwenu hakutakuwako na wenye kustawi wakamiliki mali. Ninyi mtaishia kuwa watumwa maisha yenu yote, watu mnaokata kuni na kuteka maji kwa ajili ya wengine. Hii ilikuwa ni laana ambayo Wagibeoni walijengea msingi. Hata mamia ya miaka yakapita na pengine maelfu ya miaka yakaja, Wagibeoni hawakuwa watu wanaofanikiwa. Waliishi wakiwa watu wenye uchungu wasiokuwa na chochote, kwa sababu walijenga msingi wa kutamani wawe hai na maisha yao yakiwa hayana chochote. Ndivyo maisha ya familia zilizo nyingi. Wameishi wakibeba ulimwengu wa maagano ya misingi ya uovu mingi. Miaka mingi iliyopita nimewahi kukutana na mtu katika meza ya ushauri. Mtu huyu ni mlemavu wa mguu. Kwa miaka ile alikuwa na miaka kama 42. Hajawahi kuoa. Na ananena habari ya mjomba wake ambaye ana zaidi ya miaka 58, karibu 60, hajawahi kuoa. Naye akanieleza kisa ya kwamba babu yao alipigana vita vya Majimaji. Vita vya Majimaji tunaelewa kati ya mwaka 1905 na 1907. Karibu karne nzima imepita sasa. Tunaishi katika nyakati za miaka ya 2000 na kitu, maana yake miaka 100 iliyopita huko. Mzee huyu alikula kiapo akasema agano lake na shetani ni kwamba ubaya aliyouona vitani, heri katika wazao wake asikosekane aliye mlemavu na asikosekane asiyekuwa na familia, ambaye haowi na hana watoto. Kwa nini? Kwa sababu taabu aliyoiona vitani, alijua ya kwamba mtu mwenye familia, familia itateseka, na alijua ya kwamba walemavu hawapelekwe vitani, kwa hiyo wakibaki pengine wataendeleza familia huko waendako. Tazama msingi huu jinsi ulivyoharibika. Unasema wasioe na kuolewa na wasikosekane walioko walemavu. Hapa kuna mtu ambaye ni mlemavu wa mguu na laana ya kutokuoa iko juu yake pia. Ndivyo mjomba wake ambaye hana ulemavu wowote, miaka 58, hajawahi kuwa na familia. Hii na ikwambie, msingi wa maisha ya mtu huweza kutokana na waliokutangulia na wewe ukawa unayaishi matokeo. Ni mambo gani ambayo hasa ndiyo madhara ya kile tunachokiita matokeo ya msingi wa uovu katika maisha ya mtu? Jambo la kwanza, msingi wa uovu katika maisha ya mtu, maisha ya familia yoyote, huwa unachochea matatizo na unasababisha mabaya kutokea katika maisha ya watu. Ninapotumia neno kuchochea matatizo, ni kwamba kama tatizo hili lilikuwa ni jambo dogo, kwa mwingine lingepata solution, lingepata jawabu jepesi kabisa. Kwako wewe tatizo hili linaanza kuongezeka nguvu yake, linakuwa kutoka nguvu hadi nguvu, na tatizo hili linakuwa halibebeki, na tatizo hili linakuwa linaondoa uhai wa maisha ya mtu. Ni msingi wa uovu unaoyabeba mambo manyonge na madogo na kuyakoza na kuyafanya kuwa tatizo lisilobebeka. Jambo lilikuwa duni la unyonge na halina maana yoyote, lakini limevunja ndoa yako. Jambo lilikuwa ni duni, nyonge na halina maana yoyote, limekuondoa mahala pa ajira yako. Jambo lilikuwa duni, nyonge na halina maana yoyote, limeua ile project uliyoigharimia miaka na thamani za yote uliyowekeza kwayo. Ni kwa sababu kuna msingi wa maisha yako uliojengwa vibaya. Kwa neema ile ambayo Mungu ameiweka juu yangu jioni hiyo leo, na nena mkono wake wa milele unaofanya upya mambo yote, ujenge upya msingi wa maisha yako, na yale yote yasiyofaa yang'olewe na kutoweshwa kabisa. Maisha yako yapewe mwelekeo mpya tangu leo hii, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la pili, msingi ulio na tatizo, msingi ulioharibika unaohitaji kujengwa upya katika maisha ya mtu, kwa kawaida huwa unampa nguvu adui yako, na hapa natumia neno satanic reinforcement. Hii ina maana gani? Ni pale ambapo adui yule uliyemshinda juzi na jana ameenda akajipanga upya, akajua udhaifu wa misingi ya maisha yako, akarudi akiwa ana nguvu mpya, na mara hii anakushinda vibaya. Nawe unajiuliza, ni jambo lile lile ambalo nimekuwa nikishinda miaka yote, kwa nini leo nimeshindwa? Kwa nini leo nimepoteza pambano? Kwa nini leo nimechukuliwa mateka? Ni kwa sababu msingi wako umeharibika. Na maandiko yananena katika Zaburi 11:3, msingi ukiwa umeharibika, mwenye haki atafanya nini? Hata kama ni mwenye haki, msingi wako ukiwa umeharibika, uko katika hatari ya kufanywa kuwa mateka. Jambo lile la tatu, msingi unaohitaji kukombolewa, kujengwa upya kwa ajili ya hatima yako. Kama umeharibika, unaleta tatizo gani? Huwa mara zote unaleta mkwamo na kuharibu mafanikio ya watu. Kama ulikuwa ni mtu unayeendelea kwa kasi na msingi ukiwa umeharibika, utakwama kwa ghafla na mafanikio yale uliyokuwa nayo yanaharibiwa. Hapa ndipo unapokutana na watu wengi walio na uchungu wa moyo, kwa sababu yale yaliyokuwa ya faida kwa maisha ya wengi, mradi uliokuwa sababu ya ustawi wa maisha ya wengi umepukutika na kuharibika kwa ghafla, na wale waliokuwa wakiutazamia hawaelewi nini kinaendelea katika maisha ya mtu huyu ambaye misingi yake imeharibika. Mungu ambaye mkono wake ni wa milele, na unyooshe mkono wake hata milele ile iliyopita, akulete mahala pa misingi ile iliyoharibika, aijenge upya kwa ajili yako, nawe ukaishi ukiuona wema wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Jambo lile la nne, misingi iliyoharibika huweza kuleta madhara gani? Huifunga mbingu na kuifanya ardhi yako kuwa chuma. Mbingu ikifungwa, ardhi ikawa chuma, maana yake ni kwamba chochote unachokifanya duniani hakitafanikiwa, hakiwezi kufanikiwa. Kila mbegu unayopanda haioti, na yale ambayo uliyatazamia yawe mavuno hayaji kwako kama mavuno. Mungu anamwahidi Ayubu katika Ayubu 8 mstari wa 7 kwamba ingawa mwanzo wako ulikuwa mdogo sana, nitauzidisha sana mwisho wako. Kwa nini? Baraka ya Ayubu ilithibitika kwamba inatoka mbinguni, bila kujali ya kwamba mwanzo wako ni mdogo kiasi gani, kama Mungu ndiye anayehusika na mwanzo wako, uwe na hakika ya kwamba mwisho huu wa mwaka Mungu ataufanya mwisho wa mwaka wako kuwa wa kumtukuza, kuwa wa ushuhuda, kuwa wa kumwinua na kuwa wa kuonewa fahari. Na itendeke vivyo juu yako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tano, misingi ikiwa imeharibika, nini kinatokea kwa maisha ya mtu? Mtu anapoteza miaka iliyokuwa ya manufaa aliyoishi, akaona matunda ya wema katika maisha yake. Hili ni kati ya mambo ambayo yanapomtokea mwanadamu awaye yote, inatosha mwanadamu huyu aishi akiwa na uchungu, aishi akiwa na maswali, aishi akiwa hawezi kufarijiwa na awaye yote. Mtu anaweza kupoteza mali, lakini akiwa bado kijana ana matumaini. Mtu anaweza kupoteza fursa, lakini akiwa ana umri bado unampa nafasi ya kuwa na fursa nyingine zaidi ya 1000, hatojali chochote. Lakini mtu anapokuwa kama Ayubu, umekuwa mtu wa umri wa miaka iliyoendelea sana, umepata mali, umepata jina jema, umekuwa na familia, na kufumba na kufumbua, familia haipo, mali haipo, jina jema halipo, umebaki na Mungu peke yake. Na hata ndoa ambayo mke wa Ayubu anasema, mkufuru Mungu ili ufe Ayubu, mkufuru Mungu ufe. Hii ilimfanya Ayubu akae kwa muda wa siku 7 akiwa haelewi cha kusema. Muda wa siku 7 hajui aseme nini. Muda wa siku 7 haelewi kitu cha kuitikia, na alikaa kimya kwa rafiki zake Ayubu hata siku ile ambayo alipoanza kufungua kinywa chake kunena. Ayubu akinena kwa uchungu, ndipo rafiki zake walipata usemi wa maneno ya kumjibu. Jioni hiyo leo nanena faraja ya Mungu inayoyageuza mambo ije juu yako katika jina la Yesu Kristo. Ndivyo nanena hasara ambayo haiwezi kupata fidia kiwepesi ni hasara ya miaka. Ndani ya Desemba hii, wengi unatafakari malengo uliyokuwa nayo ulipoambiwa heri ya mwaka mpya 2022. Tangu Januari, miezi 12 hii inapita, unajiuliza nimefanya nini? Unatazama yale yaliyokukabili mwaka huu, unatazama yale ya machozi, unatazama yale ya huzuni, na unasema huu nao ni kama mwaka kati ya miaka iliyopotea, na unabaki ukiwa umejiinamia. Huna hakika kama ukiita mbingu zitakuitikia mara hii au la. Huna hakika kama Mungu yuko pamoja nawe au amekuacha. Huna hakika kama Mungu anakusikia au la. Geuza mwelekeo wa moyo wako na macho yako. Tazama mambo makubwa matatu manne ambayo Mungu ameyatenda kwa hakika. Je, bado unayo pumzi ya uhai kinywani mwako? Hiyo yatosha wewe kumtukuza. Je, bado uko na akili zako timamu? Hiyo yatosha wewe kumtukuza. Je, bado unayo mipango ya kungoja kesho yako? Hiyo yatosha kumtukuza. Na sasa inua moyo wako, kwa kuwa yeye ayageuzaye yasiyogeuzika na kuyatenda yasiyowezekana, yuko tayari kuyageuza na kuyatenda yasiyowezekana ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Jambo la sita, misingi iliyoharibika mara zote humfanya mtu aondoke hapa duniani bila kufanikisha yale aliyojia hapa duniani. Hii ndicho nachokiita nguvu ya hatima yako. Nguvu ya hatima yako. Watu walio wengi usoni pa nchi wanaenda katika njia ya watu wote, na maanisha wanaenda kaburini wakiwa hawako tayari kwenda kaburini. Wanaenda kaburini wakiwa hawajajiandaa. Ni watu wasiozidi 1% au 1.5 wanaosema sasa, Bwana, niko tayari kupumzika kwa amani. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, nimepiga vita vizuri, na niko tayari kupata ile taji ya utukufu ulioniandalia. Haya ni maneno ya Paulo mtume. Haya ndiyo maneno yaliyotumiwa kwa lugha nyingine na Petro alipokuwa akiangikwa kwa Warumi kichwa chini miguu juu. Haya ndiyo maneno ambayo Simeoni aliishi akiomba, Bwana, mwache mtumishi wako apumzike kwa amani, kwa sababu nimeuona wokovu uliouleta kwa wanadamu sasa. Nimesikia tu maombi na sala ambazo watu wanasaliwa kwamba Bwana Mungu mpe huyu kustarehe kwa amani, lakini yeye mwenyewe kwa hakika wanajua ameondoka akiwa hana amani, ameondoka akiwa hataki kustareheshwa hivyo. Wanamwambia Mungu mpe kustarehe kwa amani, lakini mwenyewe hakuwa na amani yoyote katika jambo lolote. Hii ikwambie ni nini? Misingi ikiwa imeharibika, mtu anaondoka duniani akiwa hajafanikisha lolote ambalo amekuja duniani ili alifanikishe. Na sikia kile ambacho mashauri ya mwenye hekima yatokayo kinywani mwangu yanakoja katika vilindi vya moyo wako. Yale unayokusudiwa kufanikisha, kumbuka kwamba si kila unayoona kuwa ni mafanikio machoni pako mwenyewe kwamba ni mafanikio machoni pa Mungu. Kuna watu hufanikiwa katika mwelekeo uliopotea, umepandwa mahala pasipokuwa sahihi, nawe ukadhani unachoona matokeo yake kwamba kwa sababu sasa una shamba lile, kwamba kwa sababu sasa una nyumba ile, kwamba sasa una gari lile, sasa una mapato yale na project ile imekuangukia, nawe ukasema haya ndiyo ambayo Mungu amenipa kuyatenda. Mpendwa msikilizaji, kama Mungu hajakuitia hayo unayoyabeba sasa, nawe ukawa unafanikiwa katika mwelekeo uliopotea, wewe umekuwa kikwazo kwa hatima yako mwenyewe. Ni kama Mungu awe alikusudia leo hii wewe uwe uko Moshi, leo hii wewe uwe uko Mbeya, lakini wewe uko Dar es Salaam. Maana yake mbio unazopiga unapiga mbio ukiandama mwelekeo uliopotea. Yoyote unayofanikiwa kwayo katika siku za usoni utakuta yamekuwa sifuri kubwa, na kile kinachofuata baada ya hapo ni wewe kuingia katika orodha ya watu ambao hawajafanikisha chochote. Jioni hii leo, Mungu mwenye enzi akurejeze, akulete katika reli ya yaliyo sahihi, akulete katika njia ya makusudi ya yale aliyokukusudia na aliyokuamuria, nawe ukapewe kuyatimiza yale yote ambayo amekusudia yawe ndiyo Faida usoni pa nchi kwa ajili yako. Jambo la saba, mtu ambaye msingi wake unahitaji kukombolewa, mtu huyu huweza kupoteza maisha katika wakati ulio kabla ya wakati wake. Hii ni sababu ya kile tunachokiita the premature death. Mtu anaondoka duniani katika mchana mkamilifu wa maisha yake. Ndiyo kwanza mtu huyu ameanza kazi mwaka huu huu, kabla hajazalisha chochote cha maana, anaondoka duniani. Ndiyo kwanza mtu huyu alikuwa aoe juma lijalo, anaondoka duniani. Ndiyo kwanza mtu huyu ametoka kugraduate, amepata shahada yake, hajapata hata mlango wa ajira, anaondoka duniani. Ndiyo kwanza mtu huyu ameoa, ana mtoto mmoja na mtoto huyu bado ni mchanga, anaondoka duniani. Moja ya machungu yanayowaangukia wanadamu ni pale ambapo maandiko yananena mtu anapoondoka wakati wa mchana mkamilifu wa maisha yake, yaani anakatiliwa mbali maisha yake, wakati nuru ya mema yake ikiwa ndiyo imechanua nayo inaangaza. Mungu yeye aliye nuru, yeye aliye uzima, yeye aliye kweli, na akutokezee kwa kukufanyia njia jioni hii ya leo, nawe ukapewe kuishi. Idadi ya siku zako akaitimize, na miaka yako akaifikilize, ukaishi ukiwa na shuhuda zako, na ukaishi ukizalisha yaliyo mema kwa utukufu wa jina lake, katika jina la Yesu Kristo. Jambo la nane, misingi ya mtu inayohitaji kujengwa upya, inahitaji kukombolewa, huwa inaleta taabu ya namna gani? Husababisha mtu kuishi maisha ya jasho na ya mahangaiko. Maisha ya jasho na ya mahangaiko ni maisha ya mtu ambaye anakimbia kutwa kucha, anachelewa kwenda kulala wakati wa usiku na anaamka usiku usiku, lakini mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 12 hana anachosema kwamba hiki ndicho nilichokivuna mwaka huu. Mtu huyu atataabika kwa kila namna, kwa jasho jingi, naye haoni matunda ya kitu chochote anachovuna. Miaka kadha iliyopita nilikuwa na kijana ambaye ananipa historia ya maisha yake, na moja ya nyakati alikuwa akiendesha daradara kule Tanga. Anasema wanaamka mapema alfajiri na wanazunguka mji wote wa Tanga, kwa kuwa kule daradara zilikuwa hazijapangiwa route kama ilivyo sasa huku Dar es Salaam na pengine baadhi ya miji. Na wakati akiwa wanazunguka mpaka inapofika jioni, yeye na kondakta wake watatafuta jinsi gani wagawane shilingi 1,000. Na mara nyingi hiyo 1,000 ya kugawana ili mmoja apate 500 na mwingine apate 500 ingekuwa inakosekana. Watu hawa hawakulala kitandani. Watu hawa hawakukata tamaa wakasema maisha ni magumu. Watu hawa wametoka. Watu hawa wameenda kutafuta ajira. Watu hawa wameaminiwa wakapewa dhamana na mtu mwenye gari. Watu hawa wameanza kuhangaika mchana kutwa mpaka wanapokwenda usiku wakagawane wapate nini ili waende nyumbani wakiwa na chochote. Shilingi 1,000 haipatikani. Ndivyo maisha ya watu ambao Misingi yao imeharibiwa. Wanajaribu kuishi maisha yatakayoleta matunda, lakini siku haziwazalii matunda, juma haliwapi ushuhuda, na maisha yao yanajawa na uchungu, wimbo ya kwamba maisha ni magumu na mambo sio mepesi uko vinywani mwao siku zote. Sineni mtu aliye wa kategori tu kwa sababu ya kuwa ni mtu anayeendesha daradara, lakini wako wale ambao ungeweza kudhani ni watu wa heshima na hadhi. Huyu mtu ana digrii ya kwanza, digrii ya pili, digrii ya tatu, na yuko mahala ambapo katika mataifa kama Ujerumani, mahala ambako ajira za yale aliyosomea ziko tele, lakini miaka inaenda, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mpaka miaka 8. Wenzie waliyemaliza naye wamegraduate pamoja, maisha yao yanaendelea. Nao wanapokutana naye wanamuuliza, wewe vipi? Anasema bado naendelea kutafuta mlango utakaofunguka. Ni maisha ya mahangaiko na jasho lisilokuzalia matunda. Bwana na aingilie kati maisha yako, akukomboe na misingi hii iliyoharibika katika jina la uweza la Yesu Kristo. Na jambo la mwisho, misingi iliyoharibika huwa inasababisha tabia ambazo mtu hawezi kujizuia yeye mwenyewe. Ndiyo, tazama kama maisha ya uzinzi na uasherati yanayodhihirika katika familia ya mtu anayeitwa Yuda wa siku za Biblia. Yuda ndiye aliyezaa na mkwewe aitwaye Tamari, na familia ya Yuda imeishi ikiwa na taabu hiyo. Hata moja ya wana wa Yuda aitwaye Daudi, kwa sababu ya kuwa mtu aliyeelemewa na tabia ambazo hazikuwa kwenye kontrol yake mwenyewe, alimuua Uria Muhiti ili apate kumwoa mke wake, yani Bathsheba. Kama kwa Daudi ilikuwa si jambo ambalo lingekuwa ni jambo la kutazama kwamba ni kitu kikubwa, mwana wa Daudi ndiyo kielelezo kibaya kabisa cha mtu aliyeishi maisha yaliyo reckless, maisha yasiyofaa. Na maandiko yanasema kwa sababu ya wanawake wengi wa mataifa aliyowaoa Suleiman, akawajengea mahekalu ya miungu wasiokuwa Mungu pale pale Yerusalemu. Nao wakamgeuza moyo, wakampotosha moyo, na Mungu akaurarua ufalme. Kwani Suleiman huyu alikuwa na wanawake 700 walio binti za wafalme aliowaoa kama wake zake, na masulia 300, yaani watumwa wa wanawake aliowaoa, aliyowafanya kuwa mke, yani tunaponena the concubines. Huyu mtu ndiye kielelezo kibaya cha ufalme, na watoto wake wote waliosalia baada ya hapo. Utakutana mwingine ana wake 14, mwingine wake 8, mwingine wake 16, mwingine wake 12. Hakukuwako na mmoja wao aliyeishi maisha kama ya Isaka na Rebeka, kama Mungu alivyo design maisha yake siku zote za maisha yao. Jioni hii leo, mkono wa Mungu wa milele na uende tena katika misingi ya maisha yako. Yale yote yanayokusukuma uwe mlevi yakafishwe na kutengwa mbali nawe. Yale yote yanayokusukuma katika maisha ya kuwa mtu asiyefaa kitu, maisha ya ukahaba, maisha ya kusukumwa mahala pa nyendo zinazokufedhehesha, hata kwa watoto uliozaa mwenyewe, hata kwa binti zako mwenyewe. Leo hii moyo wako ugeuzwe na ufanywe upya katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mambo gani unatenda ili ukombolewe na misingi hii isiyofaa? Jambo la kwanza, liamini neno la Mungu. Liamini Neno la Mungu. Maandiko yanatuambia katika Zaburi sura ile ya 29 na mstari kuanzia wa 4 mpaka ule wa 7, maandiko yananena habari ya nguvu ya neno la Mungu. Nayo yanasema nini? Sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina adhama, sauti ya neno la Bwana yavunja vunja mierezi. Naam, Bwana aivunja vunja mierezi ya Lebanon, airusharusha kama ndama wa ng'ombe, Lebanon na Sirioni kama mwana nyati. Sauti ya Bwana yaipasua miali ya moto. Sauti ya Bwana yaitetemesha jangwa. Bwana alitetemesha jangwa la Kadesh. Sauti ya Bwana yawalisha ayala na kuifichua misitu. Ndani ya hekalu lake wanasema wote, utukufu, utukufu. Ndivyo Yeremia naye anavyonena ya kwamba neno la Bwana lina nguvu hata kuvunja vunja kama nyundo ivunjavyo vipande vipande, kama nyundo ivunjavyo mawe vipande vipande. Sauti ya neno la Bwana inavunja kila kilicho misingi ya uovu. Amini. Na misingi ile ikavunjwa jioni hii ya leo. Jambo la pili, unafanya nini kuondoka katika misingi iliyoharibika? Ya kupasa kupokea maombi na maombezi yanayoruhusu mkono wa Mungu kutembelea upya misingi yako. Ndoa yako ina msingi wa ndoa hiyo, mkono wake utembelee upya ndoa hiyo. Biashara yako ina msingi wa biashara hiyo, mkono wake utembelee kwa upya biashara hiyo. Mahala pako pa kuzaliwa pana misingi ya namna ulivyozaliwa, Mungu akatembelee upya. Na yale yote yanayohusu maisha yako ya elimu. Tazama maisha ya mtu ambaye wewe jina lako ni Frank, lakini umesomea jina la Samson. Elimu yako ina misingi yake. Unahitaji mbingu zifanye tembeleo katika maisha yako na misingi ya maisha yako, ili kuivunja misingi ya uovu na kuijenga misingi ya mema. Ni jambo la mwisho, omba maombi ya kujenga upya misingi ya maisha yako. Maisha yako yapewe kujengwa katika yale mema ambayo yanapasa kujengwa. Na mahala sahihi pa kuanzia ni pale ambapo maisha yako lazima yawe yamejengwa katika msingi wa kweli ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu kwa kumkubali Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kona yoyote, umbali wowote na mahali popote ulipo, ikiwa Yesu Kristo sio mwokozi wako, weka mikono yako yote miwili kifuani pako, omba nami kwa kusema maombi haya, nawe utakuwa umeokolewa. E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana Yesu, roho, nafsi na mwili wangu, unifanye kuwa wako milele. Unitenge kabisa na kila aina ya misingi ya uovu kwa kuniosha na kunitakasa. Naomba uandike leo jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Nami nachagua wokovu leo, nachagua kuendelea mbele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Unastahili maombi yangu, nami maombi yangu yatakuwa pamoja nawe kwa daima. Tazamia kupokea majawabu ya mambo ya kukushangaza kutoka kwa Bwana, kwani Bwana atasikia na kujibu maombi yangu. Wewe ambaye unahitaji maombi zaidi, unahitaji maelekezo, ambatana nami mwisho wa kipindi hiki nitakuwa nikiomba kwa ajili ya kila mtu. Lakini kwa sasa ni vema ujue jinsi gani unaweza kuhudumiwa kwa yale ambayo ni huduma za kudumu kwa maisha yako.
Tupigie au tutumie ujumbe kwa namba zifuatazo, nasi tutakuhudumia vivyo. 0652 789 882. Hii ni 0652 789 882. Vodacom 0757 789 883. Hii ni 0757 789 883. Airtel ni 0686 05 84 34. Hii ni 0686 05 84 34. Unaweza kutupata na kutufuatilia tukiwa live au katika ratiba zilizopita kwa Facebook ENCC Mji wa Bwana na kwa YouTube ni Hebron Media. Nawe utahudumiwa vema katika kila jambo tunalo wahudumia wengine. Kumbuka, tuko katika kilindi cha juma lile la 2023 na tumbo la hatima yako. Tumbo la hatima yako na mwaka wa 2023. Katika ulimwengu wa roho ndivyo tunavyoumiliki mwaka ule. Katika ulimwengu wa roho ndivyo tunavyopokea mema yake. Na katika ulimwengu wa roho ndivyo tunavyopewa yale ambayo hayajakuwako bado. Maana Mungu tunayemwabudu huyaita mambo yasiyokuwako kana kwamba yapo, nayo yakaja katika mdhihirisho. Ili ufike mji wa Bwana, tuko barabara ya Morogoro, mahala panapoitwa kwa Msuguli, Mbezi. Ni kituo kimoja unapotoka Magufuli bus terminal kule Mbezi. Kama unaelekea mjini, unapita kibanda cha mkaa, kituo kinachofuata ni kwa Msuguli. Na kama unatokea mjini, manake ni Ubungo, ni unatoka mahala pa kituo kinachoitwa Suka, unapita Temboni, na kinachofuata ni kwa Msuguli. Katika mlima huu, kama unavyosikia ndivyo utakavyoona, wala si mahala pa kufikiri fikiri kama niende sasa au la. Kama kuna majira ambayo ulikuwa unapanga unataka kuungana na ibada zozote za mji wa Bwana, Mungu akupe ufahamu, akupe kuwezeshwa. Tukutane madhabahuni kila siku jioni, kila siku jioni mpaka siku ya tarehe 1. Na hivi ndivyo Mungu anavyotuhudumia. Siku ya kesho kutwa, ibada ya Christmas itakuwa asubuhi kuanzia saa 3 asubuhi. Baraka ya Mungu haitayaepuka maisha yako. Kila mmoja weka mikono yako yote miwili kifuani pako kama ishara ya makubaliano kwa maombi haya niliyo tayari kuomba kwa ajili ya kila mmoja na kila msingi wa yale yasiyofaa uwe umetoweshwa katika maisha yako. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, wewe ni Mungu, kando yako na badala yako hapana Mungu. Yatosha madhara haya ya misingi iliyoharibiwa. Rejesha, e Bwana, rejesha maisha yale yanayopasa kurejeshwa, yajengwe upya. Maisha yale yanayopasa kujengwa upya, yainue maisha yale yanayopasa kuinuliwa. Yatosha kuishi akiwa amezingirwa na uadui unaotiana moyo wenyewe kwa wenyewe, wakisema tuvipasue vile vyote anavyovitegemea, tuondoe fahari yake, tuondoe heshima yake, tuondoe uzao wake, tuondoe ndoa yake, Tuondoe juhudi yake leo hii. Mbingu na ziseme hapana juu ya ufalme wa yule mwovu. Wewe unayenena ya kwamba hatua za mwenye haki huongozwa na Bwana, naye Bwana atayathibitisha mapito yake. Ongoza Bwana hatua za miguu yake, yathibitishe mapito yake, awe na afya yake tangu jioni hii ya leo, akombolewe, afunguliwe, ainuliwe, apandwe katika mlima wake wa salama. Mbingu zihudhurie mahala pa maisha yake. Baba, tangu jioni hii ya leo nasimama kinyume na kila namna ya laana ya kula kwa jasho, mahangaiko ya yaliyo mengi. Anaporudi usiku mkubwa, naye anaamka usiku usiku, tangu Januari hata Desemba, kila siku, kila juma, kila mwezi, kila wakati yuko katika mahangaiko yasiyomzalia matunda. Leo hii ufanye mwendo wake kuwa wa wepesi, mpe pumziko, mpe wakati wa kuabudu, mpe wakati wa kuona uzuri wa baraka ya kuwako katika familia yake, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Naondoa mahangaiko, naondoa vifo vya mapema, vifo vya kabla ya wakati wake. Wewe uliyenena idadi ya siku zako nitaitimiza, itimize Bwana, itimize idadi ya siku zake hata sasa, itimize, naye akaishi akauone uzuri wa kwako wewe siku zote za maisha yake. Wako wale waliochukuliwa mateka na zile tabia ambazo wao wenyewe wanazichukia, leo hii na wafarakanisha na kila namna ya maisha yale ya kufanywa kuwa punda mwitu, waliotumikishwa na ulevi, waliotumikishwa na ukahaba, waliotumikishwa na mikono ya wivi ya mwivi, waliotumikishwa na vinywa vinenavyo uongo, waliotumikishwa na maneno ya chuki za wengine ambayo hayana msingi wowote. Leo wawekwe huru katika jina la uweza la Yesu Kristo. Pokea pumziko lako tangu jioni hii ya leo. Mungu huyu ambaye mimi ni wake nami nasimama mbele zake daima, na awe Mungu atakayekupa uwezo wa kutembelea kwa upya misingi ya maisha yako. Bwana, mpe mikono inayojenga misingi kwa upya, hata ikawe ya kwamba uzao wake na watoto wa watoto wake wakaishi wakilisha jina lako, wakitaja jina lake kwa wema, wakinena na atukuzwe Mungu wa baba yetu huyu, Mungu wa mama yetu huyu, kwani kwa yeye tumeelekea katika njia za baraka zenye kustawi, zenye pumziko, zenye kupokea suluhisho la kudumu usoni pa nchi. Baba, asante kwa kukomesha vilio katika nyumba hii, na asante kwa kuondoa uchungu katika maisha yao, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Baraka ya Mungu wangu na iwe juu yako majira haya ya mwisho wa mwaka, wema wake na ukuzingire pande zote. Tukutane tena katika nyua za mji wa Bwana, kwani katika mji wa Bwana kama unavyosikia ndivyo utakavyoona. Mimi ni ndugu yako Bishop Manasse DM kutoka ENCC mji wa Bwana pale Mbezi kwa Msuguri. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom.